Ninachosema ni kwamba nataka kuzipongeza timu zote zilizocheza ama zilizoshiriki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ligi yetu imepanda kwa ubora. Kwa hiyo timu zote zilizoshiriki zina mchango wake kwenye kukuza ubora wa ligi ya Tanzania. Hili ni jambo muhimu, lakini niwapongeze Yanga na Simba. Tumekuwa na hapa na pale katika mechi hii namba 184 na hatimaye mechi imefanyika. Nazipongeza timu zote mbili, Simba na Yanga. Nawapongeza Yanga kwa kuwa mabingwa. Naamini baada ya hapa mamlaka zinazosimamia mpira watafanya tathmini, wataona mahali gani pa kuboresha. Mwaka ujao, msimu ujao tutakuja na ligi iliyo bora zaidi. Nawapongeza pia na wasimamizi wa ligi TFF na bodi ya ligi kwa kazi kubwa walioifanya mpaka leo tumefika hapa tunapohitimisha ligi.
Pengine kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba serikali inajiingiza kwenye masuala ya mpira, kwa hiyo inaharibu utaratibu. Ndio maana ikawakutanisha viongozi wa Simba na Yanga wacheze mechi ambapo Yanga mwanzo waligomea, lakini sasa hivi Simba wameshindwa kupata uhuru wa kugomea kwa sababu serikali imeingilia hili swala. Unazungumziaje?
Mimi ningefurahi kama ningesikia ukisema serikali imeingilia kukawa na ushahidi aliyeingilia ni nani, ni Msigwa, ni nani, ni nani. Lakini ukisema tu kuna watu wameingilia, kuna watu wameingilia, sasa hakuna ushahidi. Mimi sijui kama kuna, na sisi tunapofanya kazi kuna mipaka yetu. Sisi kama serikali tuna majukumu yetu kama hivi. Tumeandaa uwanja wa Benjamin Mkapa, leo umeona the best pitch baada ya Mheshimiwa Rais kuweka fedha za kutosha hapa. Tunajenga uwanja Arusha, tunajenga Dodoma, tunajenga viwanja vya mazoezi Gymkhana, Farasi, Leaders Club, Law School na kule Isamuyo. Hiyo ndio kazi ya serikali. Haya mengine ya uendeshaji wa ligi wako TFF, wako bodi ya ligi, hao ndiko waliko. Sasa mimi sijamsikia mtu wa TFF akimtaja mtu wa serikali au mtu wa bodi ya ligi akimtaja mtu wa serikali kwamba ameingilia ligi, na sisi hatuingilii ligi na hatukuanza leo. Nafikiri wa Tanzania standard yetu haiko huko. Yani brand yetu sisi, brand ya soka la Tanzania haiko kwenye kutuhumiana kati ya federation na serikali. Sisi hatuko huko. Yani hata tunapokwenda kwenye mikutano ya Afrika, nchi za wenzetu wanagombania, wanazungumza mambo ya ugomvi wa serikali na federation. Sisi hatuko huko. Sisi tunashirikiana, tunafanya kazi pamoja na viongozi wa TFF pamoja na taasisi zao na wadau wao wote. Tunafanya kazi pamoja na vyama, chama cha riadha, chama cha ngumi, michezo yote. Sisi ndio utaratibu wetu serikali, na ndio maana tunakuwa. Yaani ukiona haya maendeleo ni kwa sababu tuna ushirikiano.
Okay. Serikali imejitahidi kwa asilimia kubwa sana kuweza kufanya michezo nchini kuwa imara zaidi. Pengine wategemee nini wananchi, kipi ambacho labda cha ziada ambacho mnawaletea?
Kwa upande wa serikali tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya michezo. Tunaendelea kujenga viwanja, nimevitaja hivyo vichache pamoja na Benjamin Mkapa. Ukiingia hapo Uhuru sasa hivi kuna ukarabati unaendelea. Hii Uhuru mtakaporudi mle ndani mtakuta uwanja wote una viti, umefungwa taa, mechi zinachezwa mchana na usiku. Lakini tukitoka hapo Arusha tunajenga, Dodoma tunajenga. Tukimaliza hiyo program tutaingia kwenye program kubwa ya kujenga vituo vya michezo mikoa yote ya Tanzania.
Gerson Msigwa, Tanzania inaandaa michuano ya CHAN na mechi ya ufunguzi itafanyika hapa. Unaambia nini Watanzania ikiwa imesalia mwezi mmoja kuelekea katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika?
Na waahidi wa Tanzania mashindano mazuri ya CHAN. Ni kweli Tanzania tutakuwa wenyeji wa CHAN 2024 ambayo inachezwa mwaka huu 2025 kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 28. Kwanza wa Tanzania kama ilivyo kawaida yetu tuioneshe Afrika kwamba hapa Tanzania ndio nyumbani kwa kandanda. Hilo moja. Lakini la pili, wa Tanzania tuchangamkie fursa. Haya mashindano serikali inagharimia fedha nyingi. Tumetoa pesa nyingi za ada ya kuwa wenyeji, ya kuwa hosts wa mashindano haya. Tumetoa pesa nyingi kwa ajili ya kujenga miundombinu, viwanja vya mazoezi na vya mashindano. Tunatoa pesa nyingi kwa ajili ya shughuli za uendeshaji. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri Watanzania tukaachia fursa ziende. Twende wanaofanya biashara ya utalii wafanye, wanaofanya biashara ya kuuza bidhaa mbalimbali wafanye, wanaokuja kupata wawekezaji, wadau wa kushirikiana nao kwenye uwekezaji wafanye. Hiyo ndiyo lengo kubwa la Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tunaleta matukio haya makubwa ili Watanzania wanufaike na fursa. Sio tuache fursa zimepita tuishie kuangalia magoli uwanjani. Hapana, tuangalie magoli lakini pia tupate pesa.
Leo mheshimiwa, tunaondoka na somo gani kuhusiana na marefari waliochezesha mpira huu?
Marefa wamefanya uamuzi, sijui una maana gani unaposema tuna somo gani, lakini nadhani marefa wamefanya uamuzi, mechi imekwisha. Labda pengine una lengo kwa sababu wametoka ni marefa kutoka nje ya nchi.
Nje ya nchi na tumeona
Mimi kwangu sioni kama kuna tatizo kwa sababu refa ni muamuzi. Muhimu ni uamuzi wa haki. Awe anatoka Songea, awe anatoka Misri, awe anatoka Kagera, awe anatoka Sumbawanga, anatoka Tanga, popote, it doesn't matter. Muhimu ni maamuzi. Kwa hiyo wanaosimamia soka wakiamua atacheza refa kutoka Njombe, Ni wao, ili mradi refa huyo akija aje afanye maamuzi ya haki basi.
Msigwa, zungumza sasa na Watanzania kwa
Na mheshimiwa, mara baada ya mchezo leo,